Iko mtu hapa alikuja anaitwa sijui anaitwa Kisiki ama Kindiki ama sijui anaitwa nini. Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa hii mtu ya Soprano alikuja hapa anasema sisi tukifanya campaign hatuambii sisi candidate yetu atafanya nini. Huyu Karish nyinyi mnajua amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza. Niko kana tihuo. Akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili. Niko kana tihuo. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niko kana tihuo. Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wamuthende ni mbaya si mbaya. Wamuthende ni moto si moto. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Hiyo Wamuthende unasema tuambia tuchague. Amewahi kuwa mzee ya mtaa? Amewahi kuwa chief? Amewahi patiwa kiti yoyote? Hata wa kanisa yao amewahi patiwa kazi ya kuhesabu sadaka? Na anataka kuangalia CDF ya milioni 150. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunataka kusema lazima turudishe heshima, heshima ya Mbeere, heshima ya Muembu, heshima ya mtu ya Mount Kenya. Wewe William Ruto ulisema sisi ni wakabila. Siku ile ulikuwa unakimbia hapa ukilia, ukilia umefinywa, umefinywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tulisimama na wewe. Sasa wewe siku yako ya kudeal na wewe ni next week. Ni siku gani? Ni siku gani? Siku gani? Mmejitayarisha tudili na mtu anaitwa William Ruto? Mmejitayarisha? Wacha nione watu watachagua mtu anaitwa Karish, Karish, Karish. Na unajua hata huyu Karish lazima umpigie makofi. Huyu Karish amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mmewahi pata kitu yake?